Nao vijana katika kaunti ya Makueni wamenufaika na mradi wa kuwapa vifaa vya kuwasaidia kuanzisha biashara. Mpango huo kwa jina Ujuzi Teketeke unalenga kutatua shida ya ukosefu wa kazi katika kaunti hiyo kwa kuwasaidia vijana kufanya biashara na kujikimu kimaisha. Michael Mutinda na taarifa hiyo.
Vijana hawa kutoka wadi zote 30 za kaunti ya Makueni walipata vifaa mbalimbali vya kuwawezesha kufanya biashara ndogo chini ya mpango wa kaunti unaofahamika kama Ujuzi Teketeke, ambao unalenga kuinua vijana kimapato.
We are doing this collectively because we believe by investing in our young people, then we will be able to unlock the potential to grow the economy of Makueni and in general the economy of our country.
I'm happy to inform you that Kenya has adopted the recognition of prior learning policy, which we are spearheading, and this thereby is support of Ujuzi Teketeke. Now the youths and anybody who has skills but no papers is going to be assessed and certified without being asked where you went to school. If you know how to put these tiles, hakuna mtu atakuuliza ulienda shule wapi. Utaambiwa weka vile unawekanga, uangaliwe na upewe certification.
Naibu gavana wa kaunti ya Makueni anasema licha ya changamoto ya kifedha, mpango huu unaweza kuwasaidia pakubwa vijana kuweza kujikimu kimaisha na kuwataka vijana katika kaunti hiyo ambao wamenufaika na mradi huo kuhakikisha biashara wanazoanzisha zinanawiri.
These tools being issued today will directly impact your lives by enabling you to improve your skills and productivity. You are the future artisans, craftsmen, and entrepreneurs who will drive the development of the economy of our country and the country and the world. Our government is committed to an inclusive empowerment for the youth of Makueni. The Ujuzi Teketeke program is one of the ways that will serve in the fulfillment of this commitment.
Mpango huu wa Ujuzi Teketeke unanuia kutatua shida za ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, lakini changamoto ni kubadili maisha ya wanaonufaika. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.